Tunamtukuza Mungu tena kwa siku nyingine. Hii ni ya tatu nadhani ya makambi, na wema wa Bwana umetufikia sote, tumeamka. Jina la Bwana litukuzwe sana. Kwa sababu ni mchana na usingizi huwa uko karibu, tutafanya kitu kinaitwa expository sermon. Expository sermon ni hubiri la kufungua, lina survey. Tutajenga msingi wa wazo la Biblia, alafu tutalitafuta kwa pamoja, na lazima tu declare interest in the beginning. Tangu mwanzo tuseme wazi, hatutashughulika na miemko, tutashughulika na ukweli wa neno la Mungu. Kwa hiyo geuza hiki kipindi cha hotuba kuwa kipindi cha darasa. Take yourself as a student, jichukue kama mwanafunzi alafu shiriki. Huwa napenda kuwatia watu moyo, ikifika saa ya kufundishwa, iwe kipindi chochote, jitahidi usikae jirani na shoga yako, kwa sababu kuna watu wengine hata ibada ikiendelea wao ushoga na umbea unasonga wapi? Kwa sijakataa kuwa na rafiki na umbea. Umbea ni sehemu ya maisha. Hata hivyo maisha sio matamu bila kusemana. Songa wapi wapendwa? Mbele. Lakini ikifika saa ya darasa, weka umbea wapi sasa? Kando. Akili na mawazo viwe kazini kuzitafuta kweli za Bwana, maana kweli za Mungu huokoa na kubadili maisha ya watu. Kabla sijaanza, nataka niwape kisa, alafu tutakubaliana tunajifunza nini kutoka katika hiki kisa. Mwizi alienda dukani kuiba. Nyakati za nyuma kidogo, wauza maduka wengi walikuwa nakaa na boksi kama kitu cha kutunzia hela za mauzo. Kwa hiyo ukienda kununua, anachukua hela anaitupia kwenye boksi, anatoa chenji, anakurudishia. Wakati wa zile noti za 10,000 za rangi ya bluu zilizokuwa zina picha ya kifaru, mwizi akachukua noti 10,000 akaenda kuiba dukani. Ameweka upanga wake hapa pembeni hapa. Alipofika akampa yule dada noti 10,000 wa duka. Yule dada ile hela hakuitumbukiza kwenye boksi, akaichukua akaiweka kando ili atafute chenji. Huyu bwana akawa amenunua bidhaa ya shilingi 500. Kwa hiyo chenji yake Pastor Saguda ni 9,500. Alipoona yule dada analivuta lile boksi ili aanze kumtolea chenji, huyu jamaa akatoa upanga na kumwambia nitakukata, nipe hilo boksi. Basi yule dada kwa kuogopa kukatwa akasema, bana usinikate, beba boksi ila hapa. Yule bwana akalichukua boksi akakimbia nalo. Kama mlikuwa mnanifuatilia vizuri, huyu mwizi alikuja na shilingi ngapi dukani? 10,000. Yule mwenye duka akaiweka pembeni, akamkabidhi boksi, mwizi akakimbia nalo. Mwizi alipoenda kuchukua ile boksi, alipofika mahali akahesabu, akakuta kwenye boksi kuna 6,500. Swali kwenu, swali sasa kwenu, wangapi mnajua hesabu? Swali la kwanza, nani kamuibia mwenzake? Nimeona kuna kauli mbili hapa. La kwanza linasema mwizi kaibiwa. La pili linasema mwizi kajiibia mwenyewe. Ngoja tuone kwa ishara ya mikono. Jibu A, mwizi kaibiwa, mikono juu. Kwa hiyo nyie mnaonyoosha mikono, maana yake ni kwamba yule dada alikuwa ni mwizi. Aya B, mwizi kajiibia mwenyewe, mikono juu. Haikuhitaji amina. Inahitaji mikono. Haya, sehemu B, mwizi kajiibia mwenyewe, mikono juu. Good. Haya, mshike mkono jirani yako, mwambie hata wewe ni kama yule mwizi, unajiibia wewe nani sasa? Mwenyewe. Ujumbe wa kwanza, somo kutoka katika hiki kisa. Baada ya hotuba hii na somo hili, fundisho hili, watu wa mitambo wote mkae kikao hapo.
Tawaambia jikoni wawatunzie chakula chenu. Kama ambavyo sisi wahudumu tunachelewa kulala tukiandaa somo, na nyie leo mtachelewa kula. Mkae kikao, hivi vyombo vinajitosheleza kabisa, hatuhitaji ziada. Mpambane, muumize vichwa. Tukirudi hapa mchana, tunataka tusikie mvumo wa sauti. Kwa hiyo mkae na sisi tutawaombea baraka za Bwana. Tumeona maendeleo mazuri tangu jana. Jana niliumia sana koo jioni, lakini leo naona kuna nafuu na sikati tamaa. Mimi nahubiri hapa, sitakata tamaa, hata koo liumie poa, nitasonga mbele, vitunguu saumu vipo. Kwa hiyo mtakaa tena mtuboreshe, na tuna imani kwa neema na uweza wa Bwana, mchana hapa mvumo wa sauti utakaa vizuri kwa jina la Yesu. Pointi ya pili, nilina picha kwenye simu yangu naipenda sana. Ni kanisa la Kakobe. Lile kanisa hata wewe ukiwaona unasikia raha. Kila mtu ana Biblia, ana daftari, ana kalamu. Kila mtu. Na nilikuwa nimekaa na waona hao wanakwaya hao waliovaa hapo. Nikasema hakika, sijui kwa kuwa ni wakina mama, labda mishemishe za dunia zimeisha, mko WhatsApp group. Sijajua, lakini nimewapenda hawa kwaya jamani, haleluya. Hata nyie waangalie, tangu nimekaa pale kwenye kile kiti, mimi sijaja kukaa, nilikuwa pale wakati pastor mama anafundisha, wakati pastor amefuata, wanaandika. Na hawa ndio unakuta wanaelewa kile wanachokiamini. Hata ukiwakwaza hawatoki kanisani. Lakini hawa wajanja wa simu hawa, akinyimwa tu mic na mwalimu wa kwaya anaacha kuimba, anahamia baso, na anafikiri baso kuna shetani mwingine tofauti na hapa Bariadi. Shetani ni yule yule makanisa to. Unajua watu wanafikiria imani zinakuwa kwa miemko, kwamba akiimba akanengeneka ndio imani inakuwa. Imani itakuwa tu pale ambapo neno la Bwana litakaa mioyoni mwetu. Hata kambi likiisha, mtu atafungua na kusoma na kusoma. Wewe angalia, hata hapa tunahubiri, tutasoma mafungu. Kuna watu wewe waangalie tu, na usiende mbali, muangalie jirani yako, afu ukimaliza jiangalie na wewe kama utaona wanafungua Biblia. Hata Biblia hawajaja nazo. Yaani kuna mtu hapa alijali, mwimbaji mmoja wa Katolo, ngoja ni msiniache, nimesahau uniform ya blue. Anairudia, lakini hakukumbuka kubeba Biblia kuja nayo. Na aka kaluga kwaya rasmi ya kambi ndio kaluga mchawi kuliko lugha zote. Na mimi nataka kuwatia moyo, sio lazima Katolo waimbe hapa huduma kuu. Saa nyingine ita kwaya nyingine kushusha viburi. Mlishawaona masololisti wa kwaya walivyokuwa na viburi? Siku hiyo ajue unaimba wimbo wa solo anavyokuja. Kwanza anakuwa wa mwisho kuja. Akifika anambia ashike hata mic, anajua mtaileta mtake msi take. Mimi nabadilisha na wimbo hapo hapo. Na mic sikupi. Ngoja niwatie moyo walimu wa kwaya. Saa nyingine wapeni mic hata wale wenye sauti za kukwaruza, ili kushusha viburi. Hata kwenye mpira, mimi ni mcheza mpira, kuna wakati unamuweka superstar nje, maana hawa masuperstar wana changamoto. Wape na wengine wataendelea. Unajua mtu ukipewa kushika mic unaanza kuwaza hivi na ile sauti yangu ndio hapo sasa unaimba umebana kalio kama umechomwa sindano kuhakikisha sauti inafanya namna gani natoka. Kwa hiyo jaribuni kila roho jamani, haleluya. Wakorinto wa kwanza sura ya 10, sijui kama nina msomaji, naomba nipate msomaji, kama ataweza kuwa huyo huyo mpaka wiki nzima nitafurahi. Hasa somo la leo linahitaji kusoma sana. Tuna mafungu karibia 6 au 8 ya kupitia kwa kuyatafsiri. So kama nimempata tafadhali nionyeshwe kwa ishara ya mkono. Thank you so much. Unayo mic? Changamka uchukue mic.
Utakuwa unasoma kwa simu? Message ya M-Pesa ikiingia, si ndio? Badala ya kusoma fungu imeandikwa, unasema imethibitishwa. Kumbe message ya M-Pesa imeingia. Haya, soma Wakorinto wa kwanza 10:31. Tuanze hapo safari yetu ya kutafuta huo ukweli. Twende kazi, kamanda.
Neno la Mungu linasema, basi mlapo au mnywapo
Anasema basi mlapo au mnywapo
au mtendapo neno lolote,
au mtendapo neno lolote.
Fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Neno la Bwana linasema fanyeni yote kwa utukufu wa Bwana.
32.
Hapana, ni hilo tu linatosha. Paulo anawaambia Wakorinto, pamoja na kwamba Korinto ni mji wa makutano, pamoja na kwamba Korinto ni jiji la biashara, pamoja na kwamba Korinto ni jiji la matanuzi, pamoja na kwamba Korinto ni jiji la wasomi, pamoja na kwamba mmekuja Korinto mna mila na utamaduni zenu, pamoja na kwamba mmekuja Korinto mkiwa mna mila za Kipare, pamoja na kwamba mmekuja Korinto mkiwa mna tamaduni za Kijita, pamoja na kwamba mmekuja Korinto mkiwa mna tamaduni za Kijaluo, pamoja na kwamba mmekuja Korinto nyie ni Wanyantuzu, lakini sikiliza, ikiwa nyie wote mko Korinto na mmejiita kuwa ni Wakristo, basi mtakapokula, mtakapokunywa, mtakapovaa, mtakapoimba, mtakapofanya harusi zenu, msifanye kwa sababu ya mila zenu, msifanye kwa sababu ya utamaduni zenu, msifanye kwa sababu ya elimu zenu mlizonazo, isipokuwa nyie kama Wakristo fanyeni yote kanisa kwa utukufu wa nani sasa?
Wa Mungu.
Basi. Yaani kwa lugha nyingine usitusumbue. Oh, unajua mimi nilipokuwa kanisa kule Marekani tulikuwa tunaenda kusali, unajua huko Marekani wazungu bana. Hey, sikiliza. Biblia haina Marekani moja mstari wa kwanza. Jamani, haleluya.
Amina.
Biblia imetuambia tusifanye vitu kwa sababu tulienda Marekani. Biblia imesema usifanye kitu kwa sababu mahali kwingine wanafanya. Biblia inataka kutuambia, Paulo anasema ikiwa mmekubali kuwa Wakristo, daraja lenu ni la juu sana, hamtafanya vitu kwa tamaduni za dunia. Nyie daraja lenu mtafanya vitu kwa ajili ya utukufu wa jina la Bwana.
Amina.
Nataka tuutafute huo utukufu. Je, huo utukufu ni upi unaozungumziwa? Kutoka 25 mstari wa 8. Let's survey our text now.
Neno la Mungu linasema,
Ngoja wafike. Kutoka 25 mstari wa safari yetu inaanza ya kuutafuta utukufu wa Mungu. Anza.
nao na wanifanyie patakatifu
Musa anaambiwa na Bwana baada ya kuitwa kule mlimani, nenda ukawaambie wana wa Israeli nao wanifanyie patakatifu,
ili nipate kukaa kati yao.
ili nipate kukaa kati yao. Tosha hapo. Nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Fuatilia kwa makini kidogo. Nao wanifanyie patakatifu. And let them make me a sanctuary that I may dwell amongst them. Nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao. Naomba unifuatilie kwa makini sana sana sana, maana mimi nacheza na fungu kwa maneno yake halisi, na kila fungu litajenga ukweli wa kwanza kwenda ukweli wa pili. Ndio darasa letu linavyokwenda. Kama tuko pamoja, nipungie mkono namna hii. Very good. Mungu anasema dunia ni mahali pangu pa kuweka miguu. Dunia hii yote hii ambayo nyie mnagombania viwanja, mnataka hadi kukatana mapanga sababu ya viwanja. Mungu anasema that what you're fighting for, hicho mnachokigombania, yani Bariadi, Simiyu yote, Mbeya, wapi Musoma, wapi Marekani, Uingereza. Mungu anasema hii ardhi yote, maji, mito, milima yote, mimi kwangu ndio mahali pangu pa kuweka miguu, nyie mnapopagombania. Alafu anakuja leo tena Mungu ni kama anajishusha tena, sasa sikiliza, mnifanyie kajumba kadogo tu hivi, mimi nipate kukaa kati yenu. Na nisikilize kwa makini. Naanza maana ya neno patakatifu. Waebrania wametumia neno mishkan, Wazungu wametumia neno sanctuary, Waswahili wametumia neno patakatifu. Nataka nikuletee tafsiri.
Neno sanctuary ni mahali pa kutunza kitu ambacho kinakaribia kutoweka. It is a place where things that are almost extinct are being kept. Vitu vinavyokaribia kutoweka vinatunzwa. Kwa mfano, miaka kama 5-10 nyuma iliyopita, Tanzania ilipitia changamoto ya vifaru. Vifaru wanyama hawa wanaitwa faru hawa. Vifaru walianza kupigwa, tunaita poaching. Maharamia waliingia humo mbugani wakapiga vifaru, wakakata ndovu, sijui pembe za vifaru, vifaru wakawa wanakufa mpaka wakataka kupotea. Tanzania ikachukua baadhi ya vifaru wakawapeleka Afrika Kusini. Ndio mnakumbuka, kama mnakumbuka vizuri, tukawa tuna faru anaitwa Rajabu, Faru John, mnawakumbuka? Faru John, mpaka vifaru wakapewa majina. Kwa nini? Serikali ilikuwa inatunza, maana vifaru walikuwa wanakaribia kutoweka. Kwa hiyo inatengeneza kitu kinaitwa sanctuary, patakatifu, eneo la kuweka vifaru ili visije vikapotea, vizaliane, ili kizazi cha vifaru kiendelee kuwepo siku zote. Patakatifu ni mahali pa kutunza kitu ambacho kinakaribia kutoweka. Kama unanielewa hivyo, hili fungu utalielewa. Waisraeli wenyewe Mungu anapowaita watoke Misri, sio kwamba walikuwa wanamjua Mungu. Sio kwamba walikuwa wanaujua utukufu wa Mungu, hapana. Sasa Mungu anasema dunia hii yote nimetazama, nimewaangalia Waamori, nimewaangalia Wahiti, nimewaangalia Wayebusi, nimewaangalia Waperizi, sioni mahali popote penye uchaji Mungu. Sasa ninasema kuliko uchaji Mungu upotee, nimewachagua Israeli kuleta utakatifu wangu ili dunia ipate kujifunza kutoka kwenu. Unapokuja katika hili kambi, Mungu amekuchagua kutunza utakatifu wake. Mbili, nipate kukaa, that I may dwell. Ngoja nitumie kielelezo hapa kwa Saguda. Mimi Tungaraza nikija nikakaa katikati ya hao wazee wawili, wote mtaniona kama kakitu kadogo kaliko pachikwa katikati. Nataka tutumie akili yetu, common sense, kuelewa hili fungu. Mungu anasema mnifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yenu. Ni kana kwamba Mungu mdogo amekaa katikati ya kundi kubwa la Waisraeli, kiasi kwamba ukitaka ukamuone Mungu unapenya, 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 ndio unaenda kumkuta Mungu kwenye kale kahema hapo ndani amekaa. Lakini ukweli ni huu hapa, sio Mungu aliyekaa kati yao, bali Waisraeli walikaa katikati ya Mungu. Ngoja nirudie tena. Hema ilipojengwa, Mungu anapokuja kukaa kati yao, ilikuwa inataka kutambulika kana kwamba yani Mungu amejipachika katikati. Lakini ukweli tunaotaka kuugundua hapa ni mmoja tu, kwamba sio Mungu aliyejipachika, bali wao walipachikwa katika uwepo wa Mungu katika safari yao ya jangwani. Jambo la kwanza. La pili, hema ilipojengwa ilikuwa haina chochote cha kuita utakatifu. Kutoka 40 mstari wa 34. Ifuatilie tena, tuutafute utakatifu.
Mstari wa
Kutoka 40 mstari wa 34, baada ya hema kujengwa nini kilitokea?
neno la Mungu linasema,
Neno la Bwana linasema,
ndipo lile wingu likaifunikiza hema ya kukutania,
ndipo lile wingu likaifunikiza hema ya kukutania,
na huo utukufu wa Bwana ukaijaza maskani.
na huo utukufu wa Bwana wote ukaijaza maskani. Shika hapo. Hema ilipojengwa sasa, tunategemea tumuone Mungu akija kukaa. Biblia inasema Mungu hakushuka kuja kukaa yeye kama yeye. Biblia inasema baada ya Haruni kumaliza ile kazi, Musa na Haruni walipokuwa wakiinua mikono yao, walipokuwa wakitoa ile kafara, wingu likashuka likaijaza nyumba, na ule utukufu wa Bwana ukaifunika ile hema yote, ikawa imefunikwa na utukufu wa Bwana. Nisikilize, nyumba iliyojengwa na utukufu wa Bwana, Pastor Saguda, ni vitu viwili tofauti. Nyumba ilijengwa, ilipomalizika kujengwa, Biblia inatuambia ndipo utukufu ukashuka. Kwa hiyo utagundua kuna nyumba na kuna utukufu, vitu viwili tofauti. Nyumba ilipoanza kujengwa haikuwa na utakatifu wowote. Yaani nyumba ilipojengwa haikuwa takatifu, walipoweka vifaa hakukuwa na utakatifu wowote. Lakini walipomaliza wakanyoosha mikono, ndipo Biblia inasema kwanza wingu likashuka, pili utakatifu wa Bwana ukaijaza ile hema ya kukutania. Hilo ni hekalu la kwanza lililojengwa mwaka 1445 kabla ya Kristo kwa hesabu ya wana wa Israeli kutoka Misri. Ndipo hiyo hema ikajengwa, hema la kwanza Likapita. Sasa tunaenda kwenye hema la pili. Amini Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa kwanza na wa pili. Hema la pili. Wewe nifuatilie utaliona wazo ninakolipeleka. Hema la pili. Hilo la kwanza limepita. Hema la pili la Mfalme Suleimani mwaka 960 kabla ya Kristo. Hilo hema sasa linajengwa. Lisikilize na lenyewe lilipomalizika kujengwa, nini kilishuka wakati wa kafara ya kuweka hema wakfu? Karibu msomaji.
Neno la Mungu linasema, basi
Neno la Bwana linasema, soma vizuri.
Suleimani alipokwisha maombi hayo,
Suleimani alipokwisha maombi hayo,
moto ukashuka kutoka mbinguni
moto ukashuka kutoka mbinguni
ukateketeza sadaka ya kuteketezwa
ukaiteketeza ile sadaka ya kuteketezwa na dhabihu.
na dhabihu. Utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba,
Alafu Biblia inasema ndipo utukufu wa Bwana ukashuka ukaijaza nyumba,
wala makuhani hawakuweza kuingia nyumbani mwa Bwana,
wala makuhani hawakuweza kuingia ndani tena,
kwa kuwa utukufu wa Bwana umeijaza nyumba ya Bwana.
kwa sababu utukufu wa Bwana umeijaza ile nyumba. Imetosha hapa. Hema la pili lilipojengwa, mielezi ya Lebanoni imeletwa, dhahabu na vito vya shoamu vimeletwa, mafundi wamepigilia, jiwe kuu la pembeni limesimikwa, kila kitu kimefanya kazi yake. Ile nyumba imekuwa magnificent, ni ya kupendeza, ni nzuri. Shaba imewekwa, dhahabu imewekwa mahali pake, mabirika yamewekwa, makoleo uma kwa ajili ya kafara vimewekwa pale, madhabahu za dhahabu ya kuvukizia zimewekwa vizuri. Cha kwanza chumba na cha pili vimepambwa vizuri, lakini bado ile nyumba ilihitaji kitu kingine tena cha ziada. Biblia inasema walipokuwa wakitoa kafara, hicho kitu cha ziada tena kikaja, wingu likashuka na ule utukufu wa Bwana ukashuka ukaijaza ile nyumba, wala makuhani hawakuweza kuingia tena mule ndani. Narudia kukaza pointi moja, kulikuwa kuna nyumba na utukufu. Nyumba na utukufu vilikuwa ni vitu vingapi kanisa? Tumesema mmezila saizi. Vilikuwa ni vitu vingapi?
Viwili.
Nyumba ilipojengwa haikuwa na utukufu, ila walipofanya huduma wingu la utukufu likashuka likaijaza ile nyumba. Hilo ni hekalu la pili, nalo likapita. Sasa hekalu la tatu, lisikilize vizuri. Baada ya Nebukadneza kuja, amevamia, amepiga, amebomoa, ameharibu. Sikilizeni, hekalu la tatu lilijengwa na kitu gani? Hekalu hili la pili lilikuwa la shaba, dhahabu, vito vya thamani, mielezi ya Lebanoni. Lakini hekalu la tatu Mungu anaagiza wakalijenge. Walijengeje? Hagai 1 mstari wa 5. Twende kazi, msomaji wangu.
Hagai 1 mstari wa
5, huo unasikiliza kwa makini.
neno la Mungu linasema, basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakari njia zenu.
Neno la Bwana linasema, Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu,
6. Mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo.
mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo,
Mnakula lakini hamshibi.
mnakula na hamshibi,
Mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji.
mmekunywa lakini kiu haikuwaondoka,
Mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto.
mmevaa lakini hakuna anayeona joto.
Na yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka.
Soma tena,
36.
Twende, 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 endelea.
6 hiyo hiyo nirudie.
Hapana, endelea.
7. Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakari njia zenu, pandeni milimani mkalete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia,
Sasa Bwana wa majeshi asema hivi, sitafakarini njia zenu, pandeni milimani mkailete miti, mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana.
nami nitatukuzwa, asema Bwana.
Imetosha. Umefika mstari wa ngapi sasa?
Wa 8.
Wa 8. Imetosha. Nisikilize kwa makini. Yaani iweke hapa na mimi Hagai niangalie tena. Twende wote kwa pamoja hapa. Sasa nifuatilie. Ni kama Mungu anachanganyikiwa. Hekalu la kwanza la Musa wote mnalikumbuka. Lilijengwa kwa ngozi za wanyama likafunikwa. Dhahabu ilitumika yote walioitoa Misri ikatumika, nyumba ikang'aa na ikapendeza. Vinara 7 vya taa vya dhahabu, ile meza ya mikate ya uonyesho ya dhahabu, beseni la kunawia la dhahabu, madhabahu ya kuchinjia na kuteketezea ya dhahabu, madhabahu ya kuvukizia uvumba ya dhahabu. Ukiingia katika kile chumba kile kingine, ukienda mule ndani katika kiti cha rehema, sanduku la agano, vyote vya dhahabu. Nyumba ilipendeza. Likaja hekalu la pili la Suleimani. Suleimani akalijenga, akatumia dhahabu, akatumia shaba, Akatumia mielezi ya Lebanoni, Suleimani akatumia vito vya Shoham. Nyumba ile ikawa nzuri mpaka wataalamu wanasema, watu wa historia, Cleopatra malkia kutoka Misri akaja kuitembelea, watu walikuja kutalii, nyumba ilikuwa nzuri ikapendeza. Hiyo nayo ikapita, nyumba ikaharibiwa. Nebukadneza akabeba dhahabu zote na vyombo vya nyumba ya Bwana akavipeleka, ile hekalu lote likawa katika mahame, likabakia ni makapi. Alafu baada ya kubakia makapi, sasa Mungu anaiagiza Israeli iliyopelekwa utumwani, wale waliobaki anawaambia, sikiliza, pandeni mlimani mkakate miti. Mnapoenda kukata miti, njooni mnijengee nyumba, asema Bwana wa majeshi. Wanapoambiwa waende wakakate miti, Mungu anasema sikiliza, najua hili hekalu litakuwa baya, hii nyumba ya miti najua haitapendeza sawa sawa na ile nyumba ya Suleimani, najua haitapendeza sawa sawa na ile nyumba ya Musa, lakini katika hii nyumba mbaya ya miti Mungu atatukuzwa. Jamani, haleluya! Can you imagine? Yaani Mungu, how do you make sense? Nyumba mbaya ya miti. Tena ukisoma kwenye Hebrew anasema pandeni mlimani mkakate miti. Lugha iliyotumika hapo ni miti ya aina yoyote, any kind of tree. Ikiwa ni selele ya katani leta, ikiwa ni mwarobaini leta, ikiwa ni mchongoma leta, ikiwa ni mpera leta, mti wa mwiba leta, nijengeni nyumba. Alafu Mungu anasema hiyo nyumba mtakayoijenga mimi nitatukuzwa. Jamani, haleluya!
Amen.
Baadaye mtaenda kuona hii nyumba ni ya aina gani. Sasa sikiliza, je, hii nyumba utukufu wake ulikuwaje? Hagai 2 anzia mstari wa 6 tiririka mpaka wa 9. Twende huku unanisikiliza kwa umakini. Soma.
Neno la Mungu linasema, kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi.
Neno la Bwana linasema. Shika kwanza, shika kwanza. Nataka ni shift niende Agano Jipya nikamalize somo. Sasa naomba unisikilize kwa makini. Ile nyumba ya kwanza tumekubaliana, Musa alipomaliza kuijenga, walipoinua mikono Haruni na Musa, wingu likashuka, utakatifu ukaingia. Nyumba ya pili Suleimani alipomaliza, walipoinua mikono, wingu likashuka, utakatifu wa Bwana ukaijaza nyumba. Lakini hii nyumba ya tatu, naomba mnisikilize, hamtaona wakiinua mikono ili utakatifu uingie. Na hapo ndio nataka upashike ili tunapohama kwenda Agano Jipya uweze kuunganisha somo na kulielewa. Nyumba ya kwanza na nyumba ya pili wingu lilishuka, utakatifu ukaingia. Ila hii nyumba ya tatu ya miti, sikia utakatifu wake anavyouelezea. Anza sasa kusoma fungu la 6.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu na hii nchi na bahari.
Bwana wa majeshi asema hivi, mara moja tena, ni kitambo kidogo tu, nami nitazitikisa hizo mbingu. Soma sasa niwe nakufuata vizuri kamanda. Hebu anza tena. Ngoja kwanza.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi.
Ngoja. Wewe jamaa uliyejiwekea mkono huyo, hebu mwekee mkono kichwani anayesoma. Mwekee mkono huyo, umbariki kidogo. Wewe huyo huyo, mbariki huyo anayesoma, mwekee mkono kichwani. Wa kulia bana, sio wa kushoto. Basi bana, umeshabarikiwa. Soma sasa kuendana na mimi sasa.
Amina.
Twende kazi.
Kwa maana Bwana wa majeshi asema hivi,
Bwana wa majeshi asema hivi,
mara moja tena, ni kitambo kidogo tu,
mara moja tena, ni kitambo kidogo tu,
nami nitazitikisa mbingu
nami nitazitikisa mbingu na hii nchi na bahari na nchi kavu,
na hii nchi na bahari na nchi kavu, nami nitatikisa mataifa yote
nami nitayatikisa mataifa yote,
na vitu vyote vinavyotamaniwa na mataifa yote,
na the desire of all nations, na tumaini la vizazi vyote,
na mataifa yote vitakuja,
na tumaini la vizazi vyote litakuja,
nami nitaijaza nyumba hii utukufu,
nami hii nyumba nitaijaza kwa utukufu, asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi.
Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Sasa sikilizeni hilo fungu la mwisho.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkubwa sana kuliko utukufu wa zile nyumba mbili za kwanza.
utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi.
Jamani, amesema TUNGARAZA? Mkutano nauliza, amesema TUNGARAZA? Amesema Kilulu? Amesema George Magendo? Kasema president wetu wa Union? Amesema nani wapendwa?
Bwana wa majeshi.
Sasa let us connect the dots, alafu niwafafanulie haya mafungu usikie utamu wake, alafu tusonge mbele. Wewe nisikilize tena. Nyumba ya Musa ilikuwa ni nzuri au sio nzuri?
Nzuri.
Jibuni kwa sauti. Ilikuwa nzuri au sio nzuri?
Nzuri.
Watu wa Katoro, nyumba ya Suleimani ilikuwa ni nzuri au sio nzuri? Hii nyumba ya tatu ya miti, mkutano mzima, ni nzuri? Mnaniacha peke yangu, nauliza, ilikuwa ni nzuri?
Kwa nini haikuwa nzuri? Imejengwa kwa nini? Na neno lililotumika ni miti mikavu, mzee wangu, miti mikavu. Lakini Mungu anatushangaza tena, eti anasema utukufu ule wa nyumba ya Musa na utukufu wa Suleimani hautakuwa mkubwa kuliko nyumba ya miti. Anasema hii nyumba ya miti utukufu wake utakuwa ni mkubwa sana. Tuanzie hapa kwanza. Kwa nini hii nyumba ya miti utukufu wake ni mkubwa? Maana utukufu wa hii nyumba unakuja baada ya Mungu kuzitikisa mbingu na nchi. Mungu anasema nitazitikisa kwanza mbingu, alafu nitaitikisa na nchi, ndipo utukufu utakuja. Mtagundua ule utukufu wa kwanza na wa pili hamna mbingu wala nchi iliyotikisika. Ila huu wa tatu ni mpaka mbingu ilipotikiswa na nchi ilipotikiswa. Sasa tuanzie hapa. Pastor, unataka kumaanisha nini? Nisikilize. Ukubwa wa huu utukufu wa nyumba ya tatu ulikuwa ni kuja kuziba udhaifu wa miti. Mchungaji, unamaanisha nini? Turudi nyuma kidogo. Siku moja Yesu alikuwa amebebeshwa msalaba, anaenda kusulubiwa. Wamama wakiwa njiani wakalia, wakapiga vifua, wanaomboleza. Yesu akawatazama. Baadaye kilio kilipozidi akawageukia akawaambia, msinililie mimi, jililieni nyie na nini sasa? Kama wameyatenda haya kwangu Yesu ambaye ni mti namna gani?
Mbichi.
Huu mkutano umesizia huko macho. Kama wameyatenda haya kwangu Yesu ambaye ni mti namna gani wapendwa?
Mti mbichi.
Sembuse nyie miti namna gani sasa?
Mikavu.
Geuka sasa uone mti mkavu. Mshike jirani yako mkono, mwambie wewe ni mti mkavu. Mwambie kabisa wewe ni mti mkavu, lakini umelijenga hekalu. Sijui kama mtanielewa. Ngoja nijaribu tena. Let me try again. Nyumba ya Musa utukufu wake, nyumba ya Suleimani utukufu wake hautalingana na hii nyumba ya miti. Hizi nyumba zilikuwa ni nzuri, lakini utukufu wake ulikuja kwa saizi zao. Lakini hizi nyumba za hii nyumba ya miti hii ni lazima ifunikwe kwa utukufu mwingi sana, kwa sababu ni miti mikavu, ili hii miti iweze kustirika. Jamani, haleluya,
amena.
Ngoja niwarudishe tena kama nyie wasomi wa Biblia wazuri. Mtu mmoja alikuwa ni kipofu, japo sio tangu kuzaliwa. Yesu akamfikia, sioni, naomba kuona. Yesu akamtendea muujiza, akamuuliza unaona? Jamaa akasema ndiyo naona. Yesu akamuuliza unaona nini? Akasema naona ni miti kama watu au watu kama miti. Naona watu kama miti inafanya namna gani? Naomba unifuatie vizuri. Hilo neno miti ukilisoma, maana yake ninaona watu kama miti mikavu ikifanya nini? Ikitembea. Na nyie mnafikiria alikuwa anaona vibaya au vizuri? Hapa ndio utajua kuna vilaza. Narudia tena. Ninaona watu kama miti mikavu inatembea. Na wauliza swali, aliona vibaya au vizuri?
Vibaya.
Fungu linasema kwa maana wote wametenda nini? Wakapungukiwa utukufu wa nani? Yesu anasema kama mimi mti mkavu nisiyekuwa na dhambi nimetendewa haya, sembuse Tungaraza na wenzako miti namna gani? Mikavu. Miti mikavu maana yake ni watu wenye nini? Sijawasikia, ni watu wenye nini?
Wenye dhambi.
Huyu mtu anasema ninaona watu kama miti mikavu inatembea. Aliona vibaya au vizuri? Naomba tuelewane sasa. Aliona vibaya au vizuri? Very good. Aliona vizuri. Nani hapa ni mti mbichi? Yuko wapi mti mbichi? Jamaa alitazama, akiona anaona mbea, akiona anaona mzinzi, akiona anaona mwizi, akiona anaona msengenyaji, akiona anaona mfilaji, akiona anaona malaya anayejiuza, akiona anaona wachawi. Aliona sawa. Wewe ungeona nini? Wewe ungeona nini? Yesu akaona huyu mtu nikimwacha na macho ya kuwaona wenzake katika dhambi zao ataharibu mambo.
Akamgusa ya pili, akamwambia ndio, unaona? Akasema naona. Unaona nini? Naona watu kama mimi. Songa wapi? Punga mkono kama umenielewa vizuri. Sasa leo kanisani kuna watu wanaojilazimisha kuwa na macho kama ya yule jamaa, ya kuwaona wenzao kama nini sasa? Washindwe kwa jina la Yesu. Nyie sikilizaneni, tuonane wote kama miti mikavu. Wewe ni mpapai uliokauka, mimi ni mchungwa. Tusonge wapi?
Mbele.
Umeniona ninakosa, niambie, nisaidie, tuombeane, tusonge wapi? Hii biashara ya kunyosheana mikono tuache. Sio kazi Yesu aliyokutuma. Ndio maana unaona huyu mtu uoni wake Yesu akaubadilisha tena. Akamwambia sikiliza, sihitaji uwaone wenzako kama miti mikavu, maana wewe umeshakauka, karibia uwe mkaa. So don't judge others, usiwahukumu wenzako. Akagusa macho, akawaona wenzake kawaida. So wapendwa, sisi sote ni miti mikavu, tusonge mbele, tutegemee kijito cha Yesu kutufanya tuwe wabichi katika jina la Yesu.
Amina.
Ngoja niendelee vizuri ili kuendelee ukanielewe. Sikiliza, hii miti mikavu isingeweza kwenda. Hii miti mikavu hekalu lake lilikuwa sio zuri. Hekalu lake lilikuwa litamaniki, lilihitaji utukufu mkubwa sana. Ndio maana utagundua utukufu wake ni wa pekee. Umepatikana wapi? Mungu anasema mpaka mbingu zitakapotikiswa. Nilikuwa nikisoma katika lugha za Biblia sasa. Mimi nasoma huko ili nisikie raha ya somo na kuelewa kitu kwa undani zaidi. Neno nitazitikisa, Kiswahili chake sahihi mimi ningekitumia. Ulishawahi kupigwa na kunguni kwenye nguo yako? Mnawajua kunguni? Yaani umeenda sehemu lakini unajua kunguni ni mjinga, akikung'ata hapo ukasikia maumivu, yuko huku. Ni kweli ama si kweli? Sasa umepigwa na kunguni, unaenda kumtafuta. Umemtafuta umuoni, utaifanyaje nguo yako? Ni kama mnaanza kuja kuja, utaifanyaje nguo? Sasa nyewe mmetumia leo neno kukunguta. Kiswahili sahihi ni kukunkumula. Unajua kukunguta ni mara moja kufanya, lakini kukunkumula ni kufanya mpaka kuhakikisha kile kilichong'ang'ania kinafanya namna gani. Mungu anasema nitazikunkumula mbingu mpaka kile kitu cha thamani kidondoke. Jamani, haleluya! Bado hamjanipata, naendelea tena. Alafu Mungu anasema kile kinachotumainiwa na vizazi vingapi wapendwa? Vyote kitashuka, na kikishuka, hii nyumba yenu ya miti itajazwa kwa utukufu kuliko zile nyumba za kwanza. Na hiki kitakachoshuka kitaitwa tumaini la vizazi vingapi wapendwa? Vyote. Na hata kama tusipotumia Biblia sana, tumaini la vizazi vyote ni nani sasa? Sijawasikia. Tumaini la vizazi vyote ni nani sasa? Kwa lugha nyingine, zamani mliliona wingu, leo haliji wingu, anashuka Yesu mwenyewe. Ehe, wanakwaya, anashuka Yesu mwenyewe. Yaani saizi sio wingu tena. Na Mungu anasema hashuki saizi, anashuka baada ya kitambo namna gani wapendwa? Kidogo. Sasa hicho kitambo kidogo kilianza kutimia lini? Rudini sasa Agano Jipya, anza na Mathayo 23 mstari wa 38. Fika hapo uniache niwaelezee kidogo, tu shift twende mwisho wa somo. Mathayo 23.
Neno la Mungu linasema,
Subiri wewe, ukifika tulia kabisa. Kama mmefika niambieni amina. Very good. Sasa nisikilize kabla hajasoma. Waisraeli hiki ninachokifundisha hawakukielewa. Unabii wa Hagai hawakuuelewa. Waisraeli wakamchukua Herode, Herode akaikarabati hekalu, akalitengeneza kwa miaka 46, hekalu likang'aa likawa zuri, wakajivunia tena hekalu. Sikiliza, walipojivunia lile lijumba lao, ndipo sasa Yesu anawaambia Waisraeli, soma sasa.
neno la Bwana linasema, angalieni nyumba yenu
Aha. Angalieni nyumba yenu, mmeachiwa hali ya ukiwa.
mmeachiwa ukiwa.
Kiingereza anasema behold for your house has been left a desolate. Yani nyumba yenu hii mlioitukuza, sikiliza, haina umuhimu tena, maana lile wingu la utukufu halipo. Hilo wingu la utukufu liko wapi? Yohana 1:14. Soma.
Neno la Mungu linasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu,
Anasemaje? Naye neno akafanyika mwili akakaa wapi wapendwa? Sijasikia kanisa. Akakaa wapi? Mmesikia alikaa hekaluni? Akakaa kwetu. Ehe.
nasi tukauona utukufu wake,
Nasi tukauona utukufu wake,
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba,
utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba.
amejaa neema na kweli.
Kanisa, mmesikia vizuri? Amejaa vitu vingapi?
Neema na kweli.
Mimi nimewauliza kwanza, amejaa vitu vingapi?
Viwili.
Nini na nini eti?
Neema na kweli.
Nyie mnaonaje? Hii miti ilihitaji neema? Hey. Hii miti mikavu ilihitaji neema? Hii miti mikavu ilihitaji kweli? Maana waliopewa kweli Waisraeli wameikataa, wamebakia na linyumba wanalishangilia, lina dhahabu, jumba zuri, linang'aa, lina vitu vya thamani. Wao wako tubize hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Wanaambiwa sikiliza, hekalu halina umuhimu, chenye umuhimu ni ule utukufu. Sasa utukufu hauko tena kwenye hiyo nyumba. Sisi tumemuona Yesu mwenye ule utukufu, amejaa neema na nini wapendwa? Kweli. Alafu Biblia inasema hakukaa tena hekaluni, amekaa kwetu. Amekaa Baso, amekaa Bariadi, amekaa Katoro, amekaa na Tungaraza. Na alipokaa kwetu tukaona vitu viwili, neema na nini sasa? Na kweli. Hivi niwaulize swali, kama asingekuwa ametupa neema, hii miti ingeweza kuishi? Ndio maana Yohana anasema lile wingu la utukufu tuliloliona hekaluni leo haliko tena, amekaa kwetu. Sasa sikia neno kukaa. Ukisoma King James Version wametumia neno and he tabernacled with us, lakini ukienda neno la Kiyunani watumia neno skeno, maana yake kukambika. Aha, Yesu kumbe amekambika na sisi. Yesu wapendwa, ameweka kambi na sisi. Kaweka kambi kwenye ndoa yako, aweke kambi kazini kwako, haweke kambi tumboni mwako, haweke kambi katika kila nyanja ya maisha yako. Sema amekambika kwetu. He has made his tent with us. Ameliweka hema lake kwetu, ametufunikiza. Hivi wapendwa, mnafikiria kama sio Yesu kutufunika, nani angeimba? Nani angehubiri? Nani angekuwa shemasi wa mwenzake? Who could have done that? Kumbe kinachotupa uthamani ni kambi la Yesu katika maisha yetu. Na washangaa watu wanalinga kwa sababu ya uniform waliovaa, wanalinga kwa sababu ya vipaji vyao. Kwa kuwa yeye ndio anapewa kushika maiki kwenye kwaya, anajiona yeye ndio yeye, wenzake sio kitu. Hadi wameanzisha group lao la waimbaji wa sauti ya kwanza. Ukiambia na mimi naomba niwemo, ni sisi tu. Tunaona watu wanalingia miaka ya ubatizo. Utamsikia mzee Kirulu anasema mimi nimekuwemo kwenye hili kanisa tangu mwaka 71. Itupeleke wapi? Uthamani wako na uthamani wangu ni kwa sababu Yesu ameweka kambi katika maisha yetu.
Amina.
Taona mtu kapiga picha na president wa wapi wapi wa union wa GC, ndio ameweka status na kwambia anatutambia. Mwingine tu ameenda kwenye mkutano wa General Conference, ndio hatusemi kwenye lesoni, utasikia nilipokuwa kwenye mkutano wa GC Marekani, kafie mbele.
Amina.
Uthamani wa Ukristo wetu sio kwa sababu ya uzoefu wa dini, sio kwa sababu ya kujuana na wachungaji, sio kwa sababu ya karama na talanta katika maisha yako. Uthamani wa Ukristo Yesu wetu ni kwamba sisi miti mikavu tumefunikwa na kambi la Yesu Kristo.
Amina.
Mimi unibabaishi ngo, cheo chako akinibabaishi. Hata ukisimama hapa nasema kama mzee wa kanisa, Kwenda na uzee wako. Ukiniambia kama Kristo alivyosema, nitakusikiliza. Lakini nikiniambia kwa sababu ya uzee wa kanisa, kafie mbele na uzee wako. Kwani uzee wa kanisa unakupa nguvu gani? Unajua sisi Wajita hatupelekeshwi. Subiri Mungu atakupa kamke kakipale kafupi kabishi, ndio utajua hamnaga mjita. Ila kuna Yesu Kristo peke yake.
Amina.
Najua hii field tumeipigania. Wanyantuzu sio watu wa kuchezea. Wewe ni mjinga wa kiroho kabisa. Yesu alitaka kazi yake itanuke, akaweka hema hapa tukapata SRF. Ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. It's only for his glory, sio kwa sababu ya kabila lako. Wala asijisifu mtu yoyote kwenye jambo lolote. Huyu mchungaji amekuja mgeni, tumuone ameweka wazee wake, subiri tumuone. Baki na utaona kweli, na utaona kazi ya Mungu inasonga wapi. Maana ni kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Watakatifu, nataka niwatie moyo hivi hivi tu taratibu, kwa sauti hii ya maiki zetu hivi hivi. Nataka kuambia kwamba sisi sote ni miti namna gani wapendwa? Mikavu.
Mikavu.
Hamna wa kumtambia mwenzake, ila Biblia imesema msijidharau, maana hii miti mikavu imependelewa. Mungu ameivika kwa utukufu mkubwa kuliko hekalu la zamani.
Amina.
Na ndio maana sasa Paulo anasema kwa sababu hiyo, kwa sababu hema ya Yesu imekaa kwetu, kwa sababu ule utukufu uliokaa kwenye hekalu la Israeli saizi haukai kule, unakaa ndani yako, unakaa ndani yangu, unakaa ndani ya kwaya ya Katolo, unakaa ndani ya kwaya ya Bariadi, unakaa kwenye ile kwaya ya lile kanisa, unakaa kwa Wakristo wote. Basi mlapo, mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni hayo. Jamani, fanyeni hayo. Kwa nini? Ni kwa sababu miti mikavu imefunikwa na utukufu wa nani sasa? Wa Bwana. Ngoja niwasaidie kidogo. Narudia tena, hamna ndoa takatifu, wala hamna meza ya Bwana takatifu, wala hamna sabato takatifu. Utakatifu haukai kwenye sabato. Utakatifu hauko kwenye jina ndoa. Utakatifu unakaa kwa watu nyie. Hawa watu hawa wakiitunza sabato, ndio imekuwa sabato namna gani sasa?
Takatifu.
Punga mkono kama mnanielewa vizuri. Hawa wanandoa hawa wakishika utakatifu wa Bwana ndio inaitwa ndoa namna gani? Kuja hapa kutudanganya, unajua ndoa naiheshimia na watu wote, ndoa yangu ni takatifu. Jinga kabisa. Una uhakika hilo hekalu anaingia kuhani mmoja? Tuambie, hilo hekalu anaingia kuhani mmoja? Haya, na wewe uliye kuhani umeingia kwenye mahekalu mangapi? Ndoa ni takatifu. Hii miti mikavu inaposhika utakatifu wa Bwana, hawa wawili wakiwa kwenye ndoa inaitwa ndoa namna gani sasa? Wapendwa, utakatifu haukai mahali na waona watu, oh, hivi viti ni vitakatifu visiende msibani. Hivi viti vina utakatifu gani? Yaani hivi plastiki hiyo ni takatifu? Anayekikalia ndio mtakatifu. Hili somo ukicheza cheza na akili za kawaida hutalielewa. Yesu aliwaambia hiyo nyumba haina utakatifu, maana utakatifu haukai kwenye nyumba. Utakatifu unakaa kwa nani wapendwa? Kwa watu. Na unapokaa kwa watu ndio sasa fungu linasema hawa watu utakatifu ukikaa ndani yao, watakapokula, watakapokunywa, listi ni ndefu, watakapoimba, listi ni ndefu, watakapoenda kwenye harusi hawatang'ang'ania tu ndolela ndolela baba. Kwa sababu utakatifu unakaa wapi? Hawatakuwa busy na basukuma tuliba changamfulu. Maana utakatifu unakaa wapi? Ndani. Bwana awabariki. Bwana aisaidie miti mikavu.
Amina.
Bwana aivike miti mikavu na wingu lake la utakatifu.
Amina.
Ndipo Biblia inasema utakatifu wa sasa ni mkubwa sana kuliko utakatifu wa zamani. Maana ule wa zamani ulikaa ndani ya nyumba, wa sasa unakaa ndani ya watu. Naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wa Baba kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na nini na kweli.
Na kweli.
Katika hili kambi nimekuja katika hili kambi si kwa sababu ya kwaya ya Katoro. Nimekuja katika hili kambi si kwa sababu ya Pastor Tungaraza. Nimekuja katika hili kambi si kwa sababu nina uniform mpya ya kwaya. Nimekuja katika hili kambi kwa sababu ya vitu vikuu vingapi? Tatu. Cha kwanza, mimi mti mkavu nivikwe utakatifu wa Bwana.
Amina.
Cha pili, ile neema ijae ndani yangu.
Amina.
Cha tatu, ile kweli iniinue ninapokula, ninapokunywa, ninapotenda neno lolote. Tangu leo nifanye hayo yote kwa utukufu wa jina la Bwana.
Amina.
Tusimame. Wale watu wa praise team, mtu wa kinanda, wimbo namba 13. Wimbo namba 13.